Nini, wanafanya kazi ya nini, wanafungua makanisa kupitia kwa uganga na uchawi. Unajua kuna kitu ambacho watu hawaelewi. Mwanasiasa na wachungaji au wa cult ni kitu kimoja. Mwanasiasa na wachungaji wa cult ni kitu kimoja, na utaona wanasiasa hao kabla.
Hello guys, it's your girl hii na tuko ndani ya Penina Rasugu TV. So guys, leo tuko na Bishop na ningependa tumwalike kwenye show zetu. Karibu sana Bishop.
Asante sana popote unaponisikiza, karibuni sana katika TV yetu ya Penina Rasugu Foundation TV. Karibuni popote mnapotupata, na tuambatane pamoja. Asante.
Asante sana Bishop. Bishop, kuna mambo ningependa utufunze. Watu wanauliza mila. Tumeona kwamba pale kwa Jirongo watu wameweza kusema Jirongo haezi zikwa kama mila haijafanyika. So watu wamecomplain sana wakisema watu hawafai kufuata mila nini, wengine wanasema mtu anafaa kufuata mila. Ningependa utufunze mila ndio nini?
Jambo la kwanza tu ningependa kueleza kwamba watu wanaitwa wanasiasa. Wanasiasa wakati wanatafuta kura, wengi wao huwa wameokoka, hata wanatumianga jina Bwana asifiwe, kwa sababu wanatafuta kura. Wakitafuta kura wanatafuta na jina la Mungu. Na wanaambia watu Bwana asifiwe, mimi nampenda Yesu, nini nini. Halafu baada ya kuingia kwenye kiti, huyu Yesu wanamweka kando. Baada ya kumweka kando, ndio wanaingia katika hii mila hii, na wanaingia ndani kabisa mpaka kwenda kwa waganga. Unajua Wakenya tu ni wale wale tu, na Wakenya wanakaaga kama yule msichana mwenye huwa anatongozwa na chips. Yaani kuna wale wasichana, unajua kuna wale wasichana ambao wanakuwa wametoka ushago. Yule msichana mwenye ametoka ushago akikuja Nairobi, alafu anapatana na kijana anamtongoza na kuku na chips na kuku, kisha anaingia kwa box. Sasa baada ya kupata mimba, ndio huyo kijana anarudi anamwambia, wewe, mimi siko tayari kwa hiyo mimba. Hiyo mimba ujue penye utapeleka ama utoe. So mara mingi unakutaka sana wanasiasa huwa wanakuja na uongo mingi, na wale wanadanganywa tu ni Wakenya. Anapokuja pale na 200, Wakenya wote wanaimba, oh, ndio huyo, ndio huyo, sijui ni nani, ninatembea sijui ni Jirongo, sijui ni Madividi, sijui ni nani. Lakini baada ya mwanasiasa kuingia pale, hapo ndio mnamuoneanga kwenye TV, na hata kumkaribia ikiwezekana anakufukuza, anasema wewe sikujui. Wewe hata kura yako hata hukunipigia kura. Sasa hiyo hakujui, lakini kwa anatafuta kura alikuwa mtu mzuri sana. So napozungumza habari ya mila, wanasiasa wengi baada ya kuingia kwenye siasa, na unajua unapoingia kwenye siasa, siasa ni mchezo mbaya. Kawaida tu siasa ni mchezo mbaya. Hata kuna mwanasiasa mwingine mkongwe ambaye sijui anaitwaga nani huyo mwenye alikuwa anasema wanasiasa sisi wanasiasa ni mashetani. So alikuwa anamaanisha ukweli, kwa sababu jambo la kwanza, wanasiasa, watu wanapoingia kwenye siasa wanageukanga, wanamweka Mungu kando, wanamchukua shetani. Kwa sababu katika siasa mtu akiingia mahali pale huanga anajisahau kabisa. Wengi wao wanaingia kwa waganga, wanaanza kufanyiwa matambiko. Sasa yule mtu kwamba akiua kwamba awe tu kawaida, mambo yasimfuate. Maana unajua kwa wanasiasa, namba kubwa ya wanasiasa ni wale ambao damu yao imejaa mikono. Na wanasiasa wengi ili wainuke lazima watoe makafara za watu ili wazidi kuinuka. So namba kubwa ya wanasiasa, unaposikia kwamba wanataja mambo ya mila, ni kwa sababu wengi wao wa utawala wao wanatumia nguvu za giza. Hakuna utawala wa kiungu pale, utawala unatumia nguvu za giza. Kwa hivyo kama ni wanatawala kupitia kwa nguvu za giza, unakutana wale watu kila kitu wanachofanya lazima wahusishe waganga, Lazima wahusishe wachawi ndio mambo yao yafanikiwe. So unaposikia wanataja kwamba Jirongo pale anapoenda kabla azikwe lazima mila ifanyike, nafikiri kanisa ya wachungaji ni hiyo, sorry, kanisa ya wanasiasa ni huko kwa waganga na kwa wachawi.
Mm.
Hiyo ndio kanisa yao.
Mhm.
So lazima wafanye ibada yao.
Mm.
Ya, lazima wafanye ibada yao kama wachawi na kama watu ambao kama watu wa washirika wa waganga na wachawi.
Mhm.
Maana wanasiasa wengi namba kubwa baada ya kuingia kwenye siasa, unakuta ukienda kama airport ukute ndege ile ya kwenda Nigeria. Ndege ya kwenda Nigeria kwanga wamebeba watu aina mbili. Watu wa kwanza ni wanasiasa. Watu wa pili ni hawa wachungaji ambao nini, hawa ambao wafanyabiashara hawa ambao wanafanyanga, wanauzaga mafuta, wanauza vitambaa, au wenye wanatumianga nini maji kunyunyizia watu waanguke chini, hao ambao wanainuanga fimbo kuinua juu watu waanguke chini. So ukienda Nigeria, ukienda ndege ya Nigeria inakuwa imebeba watu aina hiyo, watu wanasiasa na hao wafanyabiashara ambao huwa wanafanya kazi ya nini, wanafungua makanisa kupitia kwa uganga na uchawi.
Mm.
Unajua kuna kitu ambacho watu hawaelewi. Mwanasiasa na wachungaji au wa cult ni kitu kimoja.
Mhm.
Mwanasiasa na wachungaji wa cult ni kitu kimoja. Na utaona wanasiasa hao kabla wafanye uchaguzi, utakuta kuna makanisa ya makalti wamempata kwenye madhabahu. Wengine wamevalishwa mpaka zile kanzu za madhabahu. So utakuta pale kwenye madhabahu wako pale na wanapiga magoti, wanamwagiliwa mafuta. So kuna kitu moja lazima watu wajiulize. Mafuta ni ya kumwagilia wagonjwa ama viongozi wa kanisa? So niambie, mwanasiasa anapoingia kanisani anamwagiliwa ya makanisa. Je, mafuta yametoka kwa Mungu? Hayatoka kwa Mungu.
Mm.
Ni kuna ibada fulani ambayo huwa anafanya. Na si ibada ya kiungu. Ibada ya kichawi. So unajua Wakenya wengi wao macho yao hayajafunguliwa. Na mimi ombi langu kwamba ni Wakenya wafike mahali macho yao yaweze kufunguliwa, macho ya roho. Waweze kutofautisha kati ya kumwabudu Mungu na kuabudu waganga wa kienyeji. Kwa sababu namba kubwa sana hawataki Mungu. Namba kubwa wanapenda shortcut.
Mhm.
Na hiyo shortcut hiyo ndio nakutaga sana wanaenda kuanguka katika mikono ya waganga. Unasikia mtu anapoanguka katika mikono ya mganga, maisha yake huwa inaisha na inaharibika totally. Baraka za Mungu hazileti majuto. Baraka za Mungu hazileti kilio. Baraka za Mungu hizo, jambo la kwanza, hazipatiangi mtu wasiwasi. Mungu anapokubariki amekubariki. Mungu alipombariki Abrahamu, alimbariki Ibrahimu na Abrahamu akawa baraka dunia mzima. Na Abrahamu akaishi kuwa na amani na furaha. Mungu alipombariki Yakobo, Yakobo naye pia alikuwa baraka kwa watu na akaishi maisha ya furaha miaka yake yote. Lakini hizi baraka unabarikiwa leo, kesho zinaisha. Leo umeenda ukanunua maji, kesho maji yakiisha, baraka zinaisha. Leo umeenda umenunuliwa, umeuziwa hiyo nini mafuta, umeenda umeuziwa chumvi, hiyo chumvi ikiisha, baraka zinaisha. Ni wakati ambapo Wakenya wafunguke macho, watofautishe Mungu wa kweli na Mungu wa waganga. So wanasiasa unapowaona wakizungumza habari ya mila, hiyo ni ibada yao.
Mhm.
Hiyo ni ibada yao. Yeah.
Bishop, watu wamekuwa wakicomplain sana wakisema mila kuna vile inawapeleka vibaya, watu wengine wanasema inafaa ifuatiliwe. Kwa sababu ukiangalia kuna mtoto aliaga juzi, then huyo mtoto akiwa kwa sanduku akawa anatoa machozi. Ningependa utufunze kwa undani mila ndio nini? Watu wanapaswa kufuata mila ama mila ni ushetani?
Sasa kuna kitu ambao nataka nifundishe Wakenya kuhusu mambo ya mila.
Mhm.
Mambo ya mila ni kuabudu waliokufa. Nataka mnielewe vizuri, kwa sababu mila huwa wanaamsha ancestors. Ancestors yani roho za wafu. So mtu unapoamsha roho ya mfu, jambo la kwanza inamaanisha kwamba wewe mwenyewe maisha yako umeunganika na maroho ya waliokufa. Na mtu anapounganika na maroho ya watu waliokufa, unakutaga hata maisha yake yanakuwa katika hatari. Unakutaga yule mtu atakilala ananyongwa nyongwa na mapepo. Akilala anapiga nduru usiku, anaonanga ni kama kuna watu wanakuja kumchukua, anataka kuna wengine wanaotanga, hata kuna watu wanapigia simu wanasema, "Pastor, mimi naotaka nikichukuliwa nikipelekwa kwa makaburini usiku mzima."
Bishop, wengine wanaongelesha maiti, eti anasema kwamba maiti imemwambia sijui niliuliwa na mtu fulani. Yeah.
So hiyo yote ni ibada ya wafu. Inaitwanga ibada ya wafu. Na mtu yote anayefanya ibada ya wafu ni mtu ambaye hata maisha yake yako nini, maisha yake kuishi ni 50-50. Maisha yake unakutaga sana sana yandaandamwa na roho za vifo. Na ndio unakutaga wanasiasa, mwanasiasa anaweza panda ndege leo, na akipanda ndege tu unakuta labda anaenda tu karibu, hiyo ndege ianguke chini na ikufe, kwa sababu tayari yule mtu ameunganika na roho ya kifo. Ameunganika na madhabahu ya waliokufa. Sasa kama madhabahu ya waliokufa ndio anamuita mtu ambaye amekufa, ndiye anamuita, anamzungumzia. Kama anataka kumzungumzia, zinamaanisha kwamba anamuita wakakae naye. Na tunakuta hao watu kufa kwao ni dakika moja. Kufa kwao ni haraka sana. Na wanasiasa ukiambia habari ya kumfuata Mungu watakutusi. Na wakati walikuwa wanatafuta kura walikuwa wanakuja kanisani wanaombewa. Ngoja wakati wa kampeni utasikia watamwagika makanisani, kuja wakiombewa na wachungaji, wakimwagiliwa mafuta, kuja wakidanganyana pale kanisani, sisi tumeokoka, oh kanisa mtuchague, kanisa mtuchague, kanisa mtuchague. Lakini watakapoingia mahali pale, huyo Mungu hawatataka kumsikia tena, hilo kanisa hawatataka kulisikia tena. Kwa sababu wanakuanga wameunganika na ibada ya waliokufa. So kuna mtu labda ananitazama hapa. Kuna watu unakutaga labda mnapoenda kule nyumbani, sana sana wakati wa Krismasi, ni vizuri sana mjihadhari sana. Wakati wa Krismasi hii kuna watu wanaendanga hapo labda kama ambao wanakunywa pombe. Wanaendanga pale, wanaenda, unakuta labda kuna pombe imetengenezwa mnakunywa kama jamii, na hata wengine unakutanga labda anamwagiliwa pombe. Hiyo pombe unapomwagiliwa hiyo pombe unasemekana ni baraka, unabarikiwa na hiyo pombe. Unapotoka huko maisha yako yanaharibika. Maisha yako yanaharibika totally. Kuna watu wanapotoka hapa wakienda kule nini ama kule Krismasi, kama ni wasichana, labda mnakutana na watu kule ambao mkutana na watu mara nini muda mrefu. Kuna wengine hata unakuta kwamba wanaenda kufanya mapenzi kule, na sababu labda kuna mtu ambaye unaenda kufanya mapenzi na yeye, na huyu mtu hujui ni madhabahu gani ambayo amebebana nayo. So baada ya kutoka pale unakutanga hata kama ulikuwa unapendwa, watu wote kama ni wanaume wanapokuona hakuna mwanaume anakupenda. Unaishi na roho inaitwa rejection. Kwa sababu sasa yale maroho yaliyo ndani yule mtu huo unayabeba. Na unakutaga wanawake wengi sana nao ni watu wanadanganywa na kitu kidogo sana. Akishapenda kufika pale nini, amekutana na mtu fulani pale, labda anaendesha gari, hii gari hujui alitoa wapi. Kwa sababu kuna magari mengine, kuna baraka zingine ambazo zijatokana na Mungu. Kuna baraka zingine ambazo ni makaburi. Kuna gari nyingine ukiingia ndani umeingia kwa kaburi. Kutoka ndani inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu unapotoka ndani kuna roho itakuandama katika maisha yako. Kwa sababu hujui chanzo chake ni nini. Na wale wasichana ambao wamezoea malift lift barabarani, unabebwa na lift, unaingia kwenye gari, kuna mwingine anaingia kwa gari anadisappear. Na mwingine ndio utaingia ndani utoke vizuri, lakini maisha yako inakuwa kabisa iko tempered nayo. Yaani maisha yako unakutanga sasa imekuwa tempered nayo. Kuna wale wanaitwanga destiny killers, destiny hijackers. Sasa umeingia tu kwa gari na mtu amekubeba pale, anapokubeba pale ujuange nini kwa ndani ya gari, hata atakupulizia hata marashi. Ama hata kama si kupulizia marashi, atakupatia shilingi 1000 uende ukule lunch.
Baada ya hapo maisha yako yanaharibika hivyo.
Mm.
So wanasiasa, watu wanaitwa wanasiasa, watu wanaitwa wanasiasa. Nambari kubwa ya wanasiasa ni watu ambao wanatumia nguvu za giza, ni watu ambapo wanafanyanga ibada za wafu.
Mm.
So na hiyo watafurahi, utakuta wakiwa wengi sana kwenye hiyo nini, kwenye yale mazishi utakuta wakiwa wengi sana mahali pale, ni kwa sababu hiyo ndio inafanyanga wanaendelea, wanasurvive nayo. Na unakutanga wanasiasa wengi sana, ndio nakwambia, unakutanga wanasiasa wengi wanakufanga vifo ambavyo havielezeki ni vifo vya namna gani.
Mm.
Kwa sababu kuna wengine wanakoseanga yale masharti, wakikosea yale masharti ya nini ya ibada zile zao za wafu, basi hiyo roho inaandama yeye, na unakuta ameuawa na gari ama amepigwa risasi ama amepata tu nini, unakuta tu kuna kifo ambacho kienda kwa hospitali haiwezi toka huko.
Yeah. Mm. Yeah.
Hiyo ndiyo maisha ya wanasiasa.
Mm. Asante sana Bishop. Kuna mtu anakutazama hapa angependa kukufikia. Wewe unapatikana wapi?
Mimi nimesema kwamba napatikana, niko Nairobi, kama huko within Kangundo Road, niko na ofisi mahali panaitwa Chokaa. Ukifika tu Chokaa stage kuna Midax petrol station. Fika hapo, piga nambari yangu, utachukuliwa pale na asha wangu akulete kwa ofisi yangu, tuonane ana kwa ana kama unataka tuonane. Na kuna wale ambao wanapenda kuja kwenye ibada zetu sehemu za Lungalunga. Ukiwa sehemu ya Kangundo Road kuna gari ambayo huwa linachukuanga watu Chokaa, mahali panaitwa Midax Petrol Station, linawapeleka kanisani. Na ukiwa sehemu zingine kama za Pipeline, Tasia kule, sehemu za Kware, sehemu za Doni, kule kwingine wanaitwa Kayole Junction, Mathare, Dandora, watu wote wanachukuliwaga pale Naivas ya Donholm. Kuna gari inafikanga pale saa 3 kamili na linawabeba hadi kanisani. Na kama labda ungependa kunifikia binafsi, nitakupatia nambari yangu mahali pale, na kabla nikupatie nambari, tuko na foundation ambayo pia tunahitaji support yako. Tuko na foundation ambayo tunasaidia wamama kule kwa slums, tunasaidia watoto pale kwa slums. Labda wewe unaweza saidia hata mtoto mmoja kuingia kwa shule, unaweza somesha mtoto mmoja, ama pia kuna miradi mingine ambayo tunafanya pale nini kule kwenye slums. Kuna kanisa ambalo tumeanzisha kule kwa slums, pia tunahitaji viti, na kama unaweza kutununulia viti 10, viti 20, tutashukuru Mungu. Na kama pia unaweza kutununulia kuna vyombo ambavyo tunavyohitaji kule, kwa sababu nao kanisa ambalo tunajenga ni kubwa kwa sababu ya watu wa slums. Ile kanisa tunahitaji hata vyombo, kama unaweza kutununulia amplifier tutashukuru. Na kama unataka kunifikia pia kwa nambari yangu hiyo, na nitasema saa hizi nambari yangu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Kama kuna donation yako, kuna namba inapitanga hapo hivyo ya 0721 kwa sababu ya foundation hii ya kusaidia wamama. Na wakati huu wa Krismasi ni vizuri pia wamama wakumbukwe katika Krismasi pale, wakumbukwe. Unaweza kuwanunulia hata kama ni 20 liters ya mafuta pale, huwa tunawagawia pia nao wanaenda wanapika chapati. Unaweza kuwanunulia hata bando moja ya chapati, ya unga ya chapati, pia watashukuru. Unaweza kuwanunulia pia hata nini mchele gunia moja, watashukuru. So Mungu awabariki tena. Shalom, shalom.
Asante sana Bishop.